Tuko kwenye kipindi cha bunge ambacho moja kati ya majukumu ya ratiba hii ya bunge ni kueleza mipango ya serikali kwenye bajeti ijayo ya mwaka 2020 2021. Na moja kati ya vitu vilivyojitokeza ni baadhi ya wabunge kuanza kujadili tamko au mapendekezo yaliyotolewa na mbunge mwenzetu mmoja ambaye alizungumzia sifa na vigezo anavyovitaka yeye vya mtu ambaye anastahili kuajiriwa na ATCL kama mtumishi wa shirika la ndege kwenye ndege. Na nilizungumza leo asubuhi kwa kutoa kauli ya serikali kwamba sisi kama serikali pamoja na shirika la ndege la taifa tunao vigezo maalum vya mtu anayepaswa kufanya kazi kama cabin crew, yani mfanyakazi wa ndani ya ndege. Vigezo viko vingi sana, lakini kwa ujumla kigezo kikubwa kabisa, kwanza kabisa ni lazima awe Mtanzania. Mtanzania mwenye miaka 18 na kuendelea. Kuna sifa nyingine, ni lazima awe na elimu ya cabin crew ambayo inatolewa na chuo cha usafirishaji, lakini pia kuna chuo cha ATCL nacho kinatoa vile vile kule Terminal 1. Lazima awe na hicho cheti. Na sifa ya kujiunga mara nyingi ni kuanzia kidato cha 4, kuna marks ambazo zitatolewa pale, lakini pia hata kidato cha 6 sio mbaya, hata kama akiwa na degree anaruhusiwa. Lakini pia tunamhitaji mtu huyo ambaye atafanya kazi kama cabin crew awe na leseni kutoka mamlaka ya anga TCAA. Lazima awe na leseni. Kuna leseni ambayo huwa inatolewa na huwa inakuwa renewed. Ni kama leseni hizi zozote ambazo unaweza kutumia kwenye vyombo vya usafirishaji. Kuna leseni ya kusafiri angani ambayo lazima itolewe. Tukumbuke tu ndugu zangu kwamba hatuwezi kutegemea sifa ya urembo au hatuwezi kutegemea sifa labda ya umbile katika kuajiri. Hii shughuli ni ya kitaaluma na mtu anayekuwa mle lazima awe na vigezo na sifa zinazostahiki. Lazima awe na akili na uvumilivu wa kuweza kufanya kazi na abiria. Tunamtegemea mtu huyo awe na uelewa mpana wa mamlaka za nchi, awe na uelewa mkubwa wa mamlaka za kimataifa, lakini ajue masuala hata ya kwa mfano ya utalii na hospitality kwa ujumla, lazima awe anajua. Lakini awe na tabia njema. Tunamtegemea mtu kama huyo kama akimpakia mtu ambaye anaumwa, kwa sababu moja kati ya huduma za cabin crew ni kuhudumia na kuhakikisha kwamba wasafiri wote wako salama. Tunamtegemea mtu kama huyo ambaye anafanya kazi mle, mtu kama anaumwa au labda hata amejitapikia, samahani kwa kutumia lugha hiyo, aweze kumhudumia, kwa sababu ndio moja kati ya majukumu yao. Mtu kama anaumwa aweze kumhudumia. Mtu kama labda amemisbehave mle ndani aweze kumhudumia. Hatumtegemei mtu tu yoyote ambaye anaingia mule hata akiitwa wakati mwingine asiweze kuitika. Hapana. Na ndio maana tunakuwa makini sana kwamba hii ni taaluma kama taaluma nyingine zilivyo. Tunamtegemea mtu mwenye sifa na vigezo ndio aingie mule.